Mbalimbali za kimichezo. Nipo na mdadisi mbukuzi wa mpira Hamis Kabwe, mtaalamu mtani wanakuita mdadisi mbukuzi, maneno mengi nayapata.
Niambie. Kama bila shaka yote kaka. Kwema?
Wema, jua linawaka Dar es Salaam.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Jua linawaka, jua kali kiukweli. Jua la utosi. Hali ni ngumu lakini maisha yanaenda fresh.
Bana, kauli ya Ali Shabani Kamwe ni kwamba wachambuzi mmeongea mengi kuhusiana na klabu yao na tayari Young Africans wamesafiri kuelekea visiwani Zanzibar. Wanasema wanaenda kumijibu kwa vitendo. Hiyo ni kauli ya Ali Shabani Kamwe.
Na ndio tunachokiomba sisi. Tunachokiomba sisi Young Africans ifanye vizuri kwa sababu ni timu ya Tanzania. Lakini ukweli hauachi kusema ya kwamba wapo kwenye kundi gumu, kundi la kifo, na wao ni vibonde. Huo ndio uhalisia, yani hatuwezi kuacha kusema kwa sababu ndio kazi yetu. Na kiuhalisia ukizungumza ukweli haimaanishi kwamba unawachukia. Umeelewa vizuri eh? Shida ya wao ni kwamba ukizungumza ukweli wanatafsiri kwamba unawachukia. Na tumekuwa tuna kasumba hiyo sisi wa Afrika. Sijui tuna matatizo gani kiukweli. Umeona? Ukiangalia Young Africans kwenye lile kundi yuko na Waarabu watatu. Kaka, lile kundi ni Israeli mtoa roho.
Kundi?
Ni Israeli mtoa roho lile. Yaani Young Africans apambani apambanavyo, ni lazima mechi zake za nyumbani zote achukue alama tatu tatu. Akishindwa kuchukua alama tatu tatu hapa, asitegemee kwenda kupata alama tatu ugenini. Yaani ikitokea kabisa, ndio tunasema Waarabu toleo la mwisho sasa wamefeli. Lakini kwa mimi ninavyowajua FAR Rabat, ninavyofahamu Al Ahly, ninavyofahamu JS Kabylie tena chini ya Joseph Zinnbauer, sioni Young Africans akienda kuchukua alama yoyote ugenini
Tuanzie huu mchezo wa nyumbani dhidi ya FAR Rabat. Yanga yupo nyumbani, lakini tunaweza kusema anaingia kama underdog kwenye huu mchezo hapo pale New Amaan Zanzibar.
kwa kiwango cha siku za hivi karibuni. Nikiangalia na mabadiliko ya makocha mara kwa mara, Young Africans anaingia kama underdog kwenye mchezo.
Dhidi ya FAR Rabat nyumbani Young Africans pale Zanzibar.
Anaingia kama underdog, na anaingia kama underdog sio kwa kubahatisha, ni kutokana na ubora wa FAR Rabat. FAR Rabat msimu uliopita kwenye mashindano ya CAF Champions League alitolewa na Pyramids ambaye alienda kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Sio bila vizuri?
Sawa.
Baada ya kufungwa na Pyramids, akamtimua kocha wake Hubert Velud, Faransa yule. Akampa kazi Alexander Santos ambaye sasa hivi sasa ndio hapo naye, na wamempa mechi hizi mechi za kufuzu hatua ya robo finali ya mashindano ya CAF Champions League.
Mechi mbili.
Akizipoteza, ya kwanza inaanzia dhidi ya Young Africans na ya pili inayofuata. Akizipoteza wanamtimua kazi. Yaani wao wanaamini huu ni mwaka wa kufanya mapinduzi makubwa zaidi kuliko mwaka wote, na ndio maana unaona wana wachezaji wengi wakina Yusuf El Fahir, wakina Mohamed El Mati, umeona kama unamkumbuka bwana mdogo Reda Slim alipita Al Ahly, umeona, moja kati ya wachezaji wazuri sana. So wana wachezaji ambao ukiangalia kwa kiasi kikubwa sana wamekuwa katika kiwango bora sana, na wengi waliitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Morocco ambacho kilichukua mashindano ya ndani ya Chani. Wana kikosi bora. Hatuzungumzi kwa sababu labda hatuipendi Young Africans. Tunazungumza kwa sababu FAR Rabat wana kikosi bora kuizidi Young Africans. Yaani mimi nikiangalia Young Africans kwenye makaratasi, nikiangalia FAR Rabat naona mbingu na ardhi. Sio mara vizuri. Yaani FAR Rabat mbingu ni FAR Rabat, ardhi.
Nani mbingu yani? Yanga.
Yaani sioni Young Africans wapi ambapo anaenda akatokea kirahisi rahisi hivi kama watu wafikiria.
Yaani umuone kwa kupenya.
Kwa hamasa, kwa kutunza risiti za wachambuzi.
Risiti zinatunzwa na tayari zimetunzwa.
Narudia tena, kwa hamasa kutunza risiti za wachambuzi haimaanishi kwamba unaweza ukaenda kuwafunga pale FAR Rabat. Yaani mimi siamini hivi, yaani cha msingi wajipange.
Na hii kauli itamhukumu mwenyewe baadaye.
Na sisi tumemtunzia risiti yake pia. Yes, katutunzia. Kama kawaida mimi nimetunza kiclip changu vizuri, nimekiweka pembeni ili na yeye sasa likishatokea la kutokea tuchukue kile kiclip tumletee na yeye bwana. Bwana vipi mzee baba ulitutunzia risiti zetu vipi na wewe hapo unasemaje? Cha msingi tu wasiweke chuki. Kwa sababu wao wanatupiga. Ila tukiwapiga wao wanatujengea nini? Chuki.
Chuki.
Hicho ni kitu ambacho mimi kwangu mimi sikubaliani nacho. Ukweli usemwe. Young Africans yuko kwenye kundi Israeli mtoa roho. Ni kundi gumu.
Kabwe mnyama Simba unamtazamia vipi?
Mnyama Simba yuko kati kwa kati, 50-50. Kundi lake sio gumu sana, sio rahisi sana. Sibula vizuri. Wapinzani wagumu ni Petro de Luanda na Esperance de Tunis. Huo ndio ukweli.
Sawa.
Umeona Petro de Luanda mechi ya hapa sio mechi rahisi kwa Simba Sports Club.
Na ndio anaanza nayo. Na nimeona andiko la Ahmed mapema hii leo.
Yeah, of course. Sio mechi rahisi, sio mechi rahisi.
Nimewafuatilia Petro de Luanda kwa muda mrefu sana. Hapo katikati kiukweli hapo walikuwa wameyumba.
Sahihi.
Ila hivi sasa wanaonekana kurudi. Umeona? Wana Wabrazili wazuri sana. Kuna mshambuliaji mmoja anaitwa Thiago Reis ambaye ana goals 4 mpaka hivi sasa kwenye mechi 4 za CAF Champions League ambazo hizo wamefuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. Mmoja kati ya washambuliaji wazuri sana kutoka Brazil. Lakini kama unamkumbuka João Paciência, aliwahi kuja hapa na Bravos do Maquis.
Sahihi.
Mmoja kati ya washambuliaji mdogo wake Nandi Mabululu.
Mabululu.
Mmoja kati ya washambuliaji wazuri sana. Wana yule mwamba ana pengo hivi, anapenda kupaka bleach, anaitwa Gilberto, fundi mmoja hivi. Ana udambu sana. Afu kuna mwamba mmoja kutoka Honduras, umeona, anaitwa Jonathan Toro, jezi namba 8, fundi hivi ana udambu sana. So sio timu ya kubeza, ni timu ambayo kiuhalisia kama Simba hawakujipanga linaweza likawakuta jambo hapa, ikawa ni aibu. Ahmed Ally kahamasisha watu hawaingii bure, watu wanaingia kwa fedha, mwisho wa siku watu wakaondoka pale na aibu pale Benjamin Mkapa. Sio vizuri.
Sahihi.
Lakini kwa maana ya daraja, ni daraja ambalo hawatofautiani na Simba. Yaani klasi ya Simba na klasi ya Petro de Luanda hawatofautiani. Ni daraja ambalo Simba akijipanga vizuri, akijiandaa vizuri, akifanya maandalizi yake vizuri, trust me, Simba anamfunga vizuri hapa Petro de Luanda.
Sahihi.
Lakini kama hakujipanga vizuri, Simba Sports Club anaweza akapoteza. Tofauti kabisa na kundi la Yanga, tukiwa wa kweli kabisa. Kundi la Simba yeye ana advantage ya kupita, na tena kama Simba akifanikiwa kuchukua alama zote 9 hapa, obviously ni rahisi kabisa, kwa sababu anaweza kaenda akachukua alama moja hata kwa Stade Malien, akaenda akajipapatua akachukua hata alama moja kwa Petro de Luanda, kwa sababu Petro de Luanda naye sio hivyo sasa, sio yani tishio hivyo kama Waarabu.
Sahihi.
Ukweli usemwe, Afrika hakuna timu tishio kama timu kutoka kaskazini mwa bara la Afrika upande wa UNAF ambapo ni Waarabu. Kaka, wewe jamaa wanatisha. Wewe jamaa wanatisha. Hata Simba Sports Club kwa Esperance de Tunis na wao inabidi wafanye kazi ya ziada.
Sahihi.
Sio vizuri eh? Yaani Esperance angekuwa popote pale kwenye kundi lolote lile, bado Esperance de Tunis alikuwa na uwezo wa kupita.
Dimitar Pantev anaonekana mazoezini naye akicheza boli.
Kocha wa boli yule, mimi si ndio kuambia hapo watu nikamwambia bwana Simba hawajachukua nandi vyeti. Kwa sababu watu maana mpaka leo bado kuna wachambuzi wengine sijui wana wachambuzi mandazi bado analia na nandi na vyeti.
Sahihi.
Wewe na dunia sasa wewe unalia na vyeti. Mimi nikikuona uko vizuri kichwani na kuchukua na kuweka kwenye kampuni yangu kisha na kulipia ujiendeleze vizuri kimasomo, baadaye najua wewe utanifaidisha na utarudisha hela yangu. Sio vizuri.
Sahihi.
Dimitar Pantev, Simba alichokiangalia kwanza ni brain. Wameangalia huyu mtu anaweza akatupeleka wapi, kwa sababu tuwe wa kweli, Simba Yanga hawana uwezo wa kwenda kuchukua makocha wakubwa. Simba walikuwa wanamlilia Florent Ibenge mpaka anaenda Al Hilal wapi, Babla alishawahi kufanya naye mpaka kikao, sijui Serena ile sijui wapi, sijui alikaa naye watu wakajua kwamba anakuja, lakini mwisho wa siku akafeli.
Sahihi.
Klabu ambayo ina uwezo wa kuchukua kocha yeyote na ikamlipa vizuri hapa Tanzania ni Azam FC.
Dimitar Pantev, yupi unamwambia nini? Tahadhari gani unampa kuelekea dhidi ya mechi ya Petro?
Ajipange, wale jamaa sio watu wazuri. Ni timu nzuri kiukweli, ni timu nzuri sana. Dimitar Pantev anaweza akadhalilika hapa, lakini kiukweli kwa msimu huu tukiwa kweli kabisa, angalau Simba wanaweza kutoa ushindani.
Sahihi.
Angalau mimi nikiangalia Simba naona kabisa wanaweza kutoa ushindani.
Mchezaji gani unaona hatari zaidi ndani ya Simba?
Wapi?
Ndani ya Simba mchezaji gani unaona ni hatari zaidi?
Kama kawaida Jonathan Sowah the beast, mtu hatari.
Morris naye?
Muona Morris Abraham tusimpe pressure. Ndo kwanza anakuja jamani. Watu wasimtengenezee pressure kwa sababu mnavyozidi kumsifia hivi na kadhalika, siku akienda akiharibu mechi moja mbili tatu mnamtoa kwenye mchezo kama ilivyokuwa kwa Ladack Chasambi. Kwa hiyo watu wasimpe pressure Morris Abraham. Tuwape mzigo hao ambao washakuwa na uzoefu wake na Jonathan Sowah, wakina Elie Mpanzu. Mpanzu aache starehe, starehe aache, adili na mpira, cheze mpira.
Kinachomuua ni starehe.
Ndio uhalisia. Of course kinachomuua ni starehe. Kila ukicha hapo
Unamwonaga eh?
ngoja tuache.
Unamwonaga eh?
Hebu tuache mwingine. Tuache kusema kwa sababu mwisho wa siku maeneo anayokaa ni ya kujidai. Watoto wa Sinza nyie waacheni jamani. Mengine hebu tuache bwana.
Unakaa naye jirani nini?